Na naomba niseme na niongee moja kwa moja kwa wanachadema wenzangu popote walipo. Imani yangu ni kwamba sisi tunaogombea kinyang'anyiro hichi tuko wengi, na niwahakikishie wanachadema na Watanzania popote walipo, chama hiki kitakuwa kielelezo cha demokrasia ya kweli ndani ya chama na katika nchi yetu. Na sisi kwa vyovyote vile, yeyote miongoni mwetu atakayeteuliwa na chama katika vikao vyake vya kawaida, sisi sote ikiwa ni pamoja na mimi tutamuunga mkono. Ninachotaka kusema ni kwamba ili tujiandae kuiondoa CCM madarakani, ni lazima umoja wa chama chetu uwe imara, na endapo itawezekana, na ni matamanio yangu makubwa, umoja wa vyama vingine vyote vya upinzani uwe imara. Tunaweza tukashinda kama tutakuwa wamoja. Tunaweza tukashinda sio kwa sababu tuna hasira na mambo fulani, tuna hasira na watu fulani, tuna hasira na viongozi fulani. Tutashinda kwa sababu tunayo mawazo mbadala, tunazo sera mbadala ambazo zitatoa majibu sahihi kwa matamanio ya Watanzania walio wengi. Tanzania inaweza kusimama tena. Watanzania kama taifa, kama watu, kama jamii wana uwezo wa kusimama tena. Kusimama kwa mara ya kwanza ni kuwa na uwezo wa maamuzi ya yale wanayoyataka. Na sisi tutakapokwenda kwenye kampeni hii, mechi tutawasogezea vizuri. Tutakuja kule Mbeya, tutakuwa tukutana na watu milioni 1, tutawaeleza njia mbadala iko wapi, tutawaeleza ile nyota ya asubuhi ambayo lazima waiangalie, waifuate iko wapi. Tutazungumza juu ya matamanio yao, juu ya fikra yao, juu ya mbele yao, juu ya jambo ambalo litaibadilisha nchi milele. Na tutawaambia katika mandhari mpya ya Chadema, tukishirikiana na wengine, tutamruhusu kila Mtanzania astawi tena. Tutaruhusu kila talanta iliyo kwa Mtanzania yeyote, wa chama chochote, wa dini yeyote, aliyoko nchini au aliyoko mbali na nchi yetu, talanta zile zistawi tena, tukaijenge upya, tukalijenge upya taifa ambalo alikuwa na maono nalo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa wanachama wenzangu, nitoe rai na kuja kwenye kanda zetu. Nitatembelea kwa kadri inavyowezekana na kwa kadri muda wako uliobaki. Ninawaomba mnipe ushirikiano, ninawaomba kwa mapenzi ya dhati mpate nafasi ya kuniona, nipate nafasi ya kuwaona, nipate nafasi ya kuwasikiliza yale ambayo ni muhimu kwenu, ili baada ya kila jambo tutakaa kama chama, mchakato wa chama utaenda vizuri, na sisi tutakuwa na fursa ya kupata mgombea mmoja wa kupeperusha bendera. Na kwa kuwa nimesimama hapa, ni imani yangu na matumaini yangu kwamba ikimpendeza Mungu, ikawapendeza na wanachadema wenzangu, na watakapoona vema wataniruhusu nisogee na niingie malangoni pao, ili yamkini nipeperushe bendera ya chama chetu kama mgombea mpya kwa ajili ya kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana kwa mapenzi mlionayo sio tu kwangu lakini kwa wagombea wenzangu, na nawashukuru sana kwa mapenzi mtakaoendelea kuwaonyesha kwa wagombea wa vyama vingine vyote, ili yamkini tuliambiwa Watanzania wapate fursa ya kuzipima kila roho, ya kupima kila sera, na mwisho wa yote Watanzania wasikosee juu ya uchaguzi wa kiongozi atakayewafuata, atakayewaongoza katika awamu ya 6 ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki chama chetu Chadema, na Mungu tubariki sisi sote, na asanteni sana kwa kunisikiliza.